Anakwenda kuangalia yatima, anaangalia wajane, anaangalia wazee vikongwe vikongwe, wale ambao hawana nguvu. Kuna mwingine alifiliwa amebaki mjane, na wengine amebaki ni mugane. Yaani ni baba alifiwa na mke wake, lakini ni mzee, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo fungu la kumi linapokuja madhabahuni kwa Bwana, hilo sasa linaanza, wachungaji wanaanza kutazama, au mchungaji anaanza kutazama, hapa natakiwa ahudumiwe nani? Wanahudumiwa wajane. Na mnapohudumia wajane kupitia fungu la kumi, Mungu analeta washirika, kanisa linajaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo ni huduma kabisa madhabahuni. Roho mtu anasema, unajua tunatoa mafungu yetu ya kumi kwani tunampa mchungaji? Sikiliza, humpi mchungaji. Usitoe fungu la kumi huku unamwangalia mchungaji. Mimi niliwahi kuambia washirika, nasema sasa mimi mnanifahamu, mimi sio wajanja. Nawaambia washirika hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi lengo langu nataka ubarikiwe, yaani nataka uwe na viwango vikubwa. Wewe ni taifa teule. Kwa hiyo usifikiri nafundisha hivi mimi labda ninataka ndoni kama naokoteza vile, ni kama naomba. Mimi sio, mimi nakufundisha, ila wewe utajua umtumikie Mungu ama hutaki, lakini najua kitakachokupata ni uharibifu, utaharibikiwa. Sasa mimi kama baba siwezi nikawa naona mwanangu anaharibikiwa, mimi namuona, namfundisha, toka hapo mwanangu, hebu tembea njia hii, njia hii inakupa baraka, njia hii inakupa neema, njia hii inakupa kibali, njia hii inakupa mafanikio. Toka kwenye njia hii inaleta hasara.
Amen.
Kwa sababu sikiliza, kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwangu, kunipaka mafuta kwangu ni faida yako.